+255 Global Radio.
Wenzetu mitandaoni.
Bwana
Story kubwa ambayo imetrend leo kwenye mitandao mbalimbali hapa nyumbani Tanzania.
Tukiacha na story ambayo imetugusa wengi sana, hasa wenzetu wafanyakazi, lakini tukio nyingine kubwa ambalo limefanyika leo ni wanasema kama 40 au kufika siku zimeshaenda toka kifo cha Ruge Mutahaba RG.
Mm. Eh, jasiri mwongoza njia.
Ruge Mutahaba leo naona kila nimeona leo kila mtu amemzungumzia, kila mtu amesema yake, lakini mtu ambaye alionikosha kwa kusema mengi kuna Mheshimiwa January Makamba.
Ehe. Kakukonga nafsi. Mhm.
January Makamba ameandika kitu kizuri sana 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 ambacho msikilizaji wetu napenda pia naye akisikie.
Lakini ningependa pia tujue January ameposti kwenye mtandao gani wa kijamii, Twitter, Instagram ama
Mheshimiwa January ameposti kwenye akaunti yake ya Instagram ambayo anasema, jamaa yangu Ruge, leo umetimiza miaka 49 ya maisha hapa duniani,
Mhm. Mhm.
lakini ukatuwahi kwenda kuanza maisha ya milele.
Mm.
Kusalimia na kukumbuka, na kusalimia na kukumbuka sana. Juzi nilikosa misa yako kwa kuwa nilisafiri, inaniuma hadi sasa. Familia na marafiki wote wazima, na THT itakuwa sawa.
Mm.
Msiba ni mawaidha na mawaidha na mahubiri.
Mm.
Msiba wako bado unanifundisha mambo. Uhakika wa kuondoka hapa duniani uko kuliko unaoendelea kanisa.
Mm.
Uhakika, anasema uhakika. Nianze pale, msiba wako bado unanifundisha mambo.
Mm.
Uhakika wa kuondoka bado unanifundisha mambo. Uhakika wa kuondoka bado unanifundisha, na kuja huko uliko unaendelea kunisaidia kuishi kwa amani bila hofu ya mtu au jambo lolote. Endelea kupumzika kwa amani ndugu yangu. Huyu, hii message inaonyesha jinsi gani alikuwa karibu sana na Bwana Ruge, na kitu alichoandika anaona kabisa kimetoka from within, yani kimetoka ndani ya moyo wake kabisa.
Mm.
Na ni waziri wa mazingira huyu na muungano, January Makamba.
Unajua unapo post kitu kama hichi unaongea na roho ya marehemu. Maana yake hapa anamwambia marehemu roho yake ilikuwa THT, kwa anamhakikishia kuwa THT itaendelea kuwa salama.
Mm.
Lakini mtu ambaye una lolote la kusema hapo?
Sawa. Ya, lolote ninalo ni kwamba leo ni Mei 1 na leo ni kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa marehemu Ruge Mutahaba.
Yes.
Kwa hivyo hizi posti za mitandao ya kijamii, watu wake waliokuwa wa karibu sana, zinatokana na kwamba wanamkumbuka kwa kuwa leo ni siku yake ya
Ya kuzaliwa.
Ameposti watu wengi kweli kweli.
kuzaliwa.
Mbona hata nikiwa pili naye kaposti.
Mm.
Lakini mtu ambaye mwingine bado ananiumiza kichwa ni Nandy. Unajua Nandy akasema happy birthday honey.
Allah.
Happy birthday honey.
Kumbe
Kwa hiyo hapa tayari ameshanifungua, lakini hakupaswa kuendelea kwa sababu bado binti mdogo.
umesahau kuna vikopa kopa vile vyekundu.
Sasa kwa nini hakupaswa Mwijaku? Kwa sababu
No. Yaani kwa yeye kuposti hivi ni haki. Lakini sisi mimi kwa imani yangu kama eda imeshaisha. Kwa sasa hivi anatakiwa apate mwenzi wa kumliwaza.
Basi yeye
Sasa kidogo hivi anafunga milango, lakini
Hivi unajua si rahisi kumsahau yule mtu ambaye umeshamweka ndani ya moyo wako. Yaani kama
Alafu kuna posti moja amenyosha mikono juu anasema nimekubali.
na ameposti
Moyo wake anafikiria, alafu imekaa picha ya Bwana Ruge hapa very humble.
yaani kwamba
Anasema nimekubali. Imeenda mikono juu alafu imeishia na makopa kopa.
Hiyo ni posti ya pili ambayo unazungumzia siku ya leo, ambayo kama Ruge angekuwa hai kwa anasherehekea siku yake kuzaliwa.
Kabisa kabisa.
Na nimeona pia Nandy ameenda kwenye misa kule Bukoba.
Nandy yuko Bukoba, yuko Bukoba kwa sasa hivi, yuko Bukoba, yupo na familia.
Okay. Aha.
Sasa nafikiri tayari ameshakuwa sehemu ya familia, sina haja kuanza kuzungumza.
ni sehemu ya familia.
Maana yake inaonyesha jinsi gani ambavyo marehemu alikuwa mtu muhimu sana, hususan pia ni kwenye vijana.
Kabisa kabisa kabisa.
Wazungumzia wasanii mbalimbali wamepita pale.
Na Nikki wa Pili, msanii maarufu wa hip hop, leo naye amepost Instagram.
Aha. HOP. Okay.
Mm.
Anasema leo ni kumbukumbu ya kuzaliwa jasiri mwongoza njia. Naomba mpe neno moja la kumuongezea furaha aliko juu mbinguni.
Kwa yeye anaongea na kwa imani yake. Mungu ampe neno ambalo litaweza kumrudishia furaha yake, na ameweka picha ambayo Ruge mpaka umfurahishe unatakiwa useme kitu cha kumfurahisha kweli kweli. Amesmile. Kwa anaomba ile furaha ambayo anaionyesha hapa, basi Mungu amsaidie imfikie na aweze kufurahi huko mbinguni.
Tuna ingawa kwamba mtu akifariki dunia anayasikia kwenye imani wanayasikia haya tunayosema. Ile jibu zuri kila mtu ataenda kwa time yake. Of course imekuwa story kubwa sana, kila mtu amejaribu kuizungumza, hususan wasanii, watu asilimia kubwa sana wamepost ile.
Kila mtu amepost, yeah. Naonana na posti ya Barnaba ambaye pia ni msanii kutoka THT na
Hebu Mwijaku, ingia kwenye Instagram ya Barnaba, kwa sababu nakumbuka kipindi cha msiba, miongoni mwa watu ambao walionyeshwa kuguswa hisia kali sana.
yeah. Waliumizwa.
Kabisa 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 kabisa. Unajua Barnaba sio kuguswa, unajua unapata msiba afu unakuja kutana na msiba mwingine unakumbusha vitu vingi. Background yako, ukiangalia maisha yako, misukosuko uliopitia mpaka ulipofika, yani lazima utakuwa unatoka na vitu vingi.
Alafu pia Mwijaku, miongoni mwa story ambazo nilizisikia najua katika hili utaeleweka vizuri zaidi. Na Barnaba alikuwa hajui kama ana kipaji cha nanilii, cha kuimba.
Yeah.
Alikuwa anajua yeye ni mwigizaji, lakini Ruge ndo akambadilisha kwamba wewe kuigiza hapana.
Kabisa. Na marehemu alikuwa na kipaji hicho. Mimi wakati marehemu anakuja University of Dar es Salaam, mimi career yangu nilikuwa naiwaza ni kitu kingine na alichoniingiza. Mimi nilikuwa nawaza mambo mengine, lakini alivyonichukua akaniambia unatakiwa uigize. Katika maisha yangu toka nasoma mpaka namaliza chuo nilikuwa siwezi kujua kama nitakuja kuigiza, lakini alinipoint unaigiza. Sasa Barnaba, hebu tuangalie kitu alichokiposti hapa.
Tupate tumalize na Barnaba.
Anasema naona kama naota.
Aha.
Naona kama naota bado. Happy birthday mzee wangu. Heri ya fanaka yako, mkono wako ulinigusa na nahisi bado haujatoka rohoni mwangu. Hadi mwilini na kuombea sana mzee wangu baba. Mwanga wa milele ukuangazie. Amina. May you, hapa ameandika Mei 1. Amina May 1. Akamalizia na hashtag Ruge Mutahaba, Viva Mutahaba. Na hii neno viva anapenda sana kulitumia nani Barnaba, Viva Mutahaba, viva viva. Hata kipindi cha msiba alikuwa anaambia viva, inuka baba, inuka hapo ulipo, lakini huwezi kushindana na kudra za Mungu. Kwa hizo ni baadhi tu. Leo watu wameongea mengi sana kuhusu hiyo 40 kufunga msiba. Kwa hiyo kila mtu ametoa dukuduku lake, nafikiri
Anapokufa mtu kila mtu anaingia cha kwake.
kabisa kila mtu anaingia, kila mtu anaingia kwa ile ilivyomgusa, kila mtu ataongea.
Tunasepa na mapinduzi ya kidijitali. Ni katika mzao wa kwanza wa nyumba ya burudani kiganjani mwako. Muziki
The streets are on fire.
umehamia penyewe kwa ujio wa +255 Global Radio, radio yako kiganjani mwako.